E bana, tupo Arusha ambapo Arusha ndipo inajulikana kama kitovu cha utalii au wengine wanapenda kuita Geneva of Africa, ambapo hapa tunapozungumzia swala la utalii, hapa ndipo nyumbani kwake, na kutokana na yanayoendelea, kutokana na filamu yetu ya Jemedari Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuongoza filamu yetu ya Royal Tour, imekuwa na matokeo makubwa sana kiasi cha kwamba hata takwimu za wageni kuja kutembelea zimeongezeka, na ambapo hapa sisi imetulazimu sisi kama wadau ambao tumetembea kuweza kuona, kusikia maoni ya watu na kuweza kujua, kuwauliza wadau mbalimbali kuhusiana na maswali kuhusiana na wanyama. Na leo kama unavyoona tuko na wanyama wa aina nne ambapo hapa tungependa kusikia maoni yako wewe unayotutazama kwamba hawa ni wanyama ni yupi na yupi na yupi, kwa sababu wana namba. Hesabu namba kwa kwenda hivi na utuambie kwenye comment hapo chini kwamba hawa ni wanyama wa aina gani, wanapatikana wapi, sifa zao ni zipi, wanakula nini na kitu kingine ambacho ungependa kukiongeza. Lakini na hapa tuna huyu maarufu sana naye huyu hata kwenye pesa zetu yupo. Je, naye huyu ni nani? Ambapo mwisho wa siku naye unatambua nini kuhusiana na huyu mnyama? Sisi tunaitwa Nyayo za Porini, ambapo hapa ndipo hisia zinapokutana baina ya wanyama na binadamu kuweza kuzungumza jambo moja, kwa maana tu ya kwamba kujua wanyama wanaishije, kujua wanadamu wanaishije, kujua binadamu wanatakiwa kufanya nini kwa wanyama au kutunza vivutio vyetu ambavyo tunavyo hapa nchini Tanzania. Ndiyo maana halisi ya Nyayo za Porini. Tutakutoa mjini, tutakupeleka porini. Tutakutoa porini, tutakuleta mjini, ambapo mwisho wa siku wewe utakuwa unapata fursa ya kwenda kutembelea vivutio vyetu vya utalii hapa nchini. Kwa maana tu kwa maswali ambayo tunaokuuliza haya, ukipatia vizuri barabara, basi utapata fursa ya kwenda kutembelea vivutio vyetu kwa bure, nikiwa namaanisha free. Yani wewe utachotoka nyumbani kwako ni begi lako na kwenda kutembea mbuga za wanyama kwa takriban siku mbili siku tatu, ambapo hapa utajifunza yale mengi ambayo sisi tunakuwa tunayazungumza katika vipindi vyetu vya Nyayo za Porini. Mimi ni Arnold, balozi wa utalii. Nyuma ya kamera ni Dennis, director hatari sana huyu. Karibu sana kwenye Nyayo za Porini. Tuko mtaani tukiendelea kuulizana maswali mbalimbali, lakini usisahau kuna zawadi ya kwenda kutembelea mbuga za wanyama endapo tu unapatia maswali yetu bora barabara.
Namba moja chui.
Namba moja hapa.
Na moja duma.
Duma.
Eh.
Na namba mbili?
Namba mbili chui. Namba tatu chita. Namba nne usiye kumuona hapa Tanzania.
Huyu ni twiga. Mela pia wanapatikana.
Ngorongoro.
Ngorongoro wanapatikana.
Na Serengeti.
Serengeti. Okay, hivi mbuga zetu za wanyama kwa mfano kama Serengeti imejipatia umaarufu kwa sababu ya nini?
Kwa sababu ya wanyama wengi kwa sababu ya migration.
Migration. Sema migration maanisha nini?
Migration yani nyumbu anatoka Kenya kuja kuzalia Tanzania.
Ah, ndio umaarufu umepatikana hapo.
Kana hapo.
Okay. Tofauti ya uhifadhi na hifadhi ya wanyama na mbuga ya wanyama ni nini? Tofauti ya uhifadhi na mbuga ya wanyama.
Tofauti.
Sio lazima iwe
Tofauti yake uhifadhi ni wanyama wanalindwa na wako chini ya TANAPA.
Okay.
Na mbuga ni wanyama ambao wanajitembelea tu, yani hawana uelekeo.
Ah, mbuga ni wanazunguka tu.
Wanazunguka tu, hawana uelekeo.
Hifadhi?
Ni sehemu inayomilikiwa na magemu yani.
Ikitokea leo nakupa nafasi ya kwenda kutembelea mbuga za wanyama, ungependa kutembelea mbuga za wanyama ipi? Na kwa nini?
Mbuga ya kwanza naweza kutembelea mimi ni Serengeti. Kwa sababu Serengeti ina wanyama wengi zaidi kuliko mbuga zote hapa kwetu Tanzania.
Of course, ndio hivyo, yes.
Leo hii sasa simba, chui, twiga kama tunavyomuona hapa, wangekuwa wanazungumza kama si binadamu, unadhani wangetupa usia gani sisi wanadamu tunapokwenda kuwatembelea kule kwa mbugani?
Wangedai fidia. Kuangalia bure wakati wenyewe hawapati kitu yoyote.
Wangedai fidia. Unahisi simba leo hii unaenda kumtembelea simba, si ndio? Angekuwa anazungumza, unahisi angewaambia nini wanadamu au angewashauri nini wanadamu wanapokwenda kuwatembelea?
Mi nafikiri simba ingekuwa kama binadamu wangehitaji wafidiwe au walipwe, kwa sababu wanatembelewa sana, kila mmoja anataka muone.
Unaona wangedai pension, wangedai hela za matibabu.
Wangehitaji pension. Ndio.
Okay, kwa kumalizia, unadhani kwamba mamlaka husika ambayo ipo kwa ajili ya kutangaza vivutio vyetu vya ndani kama alivyofanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, unadhani wamefanya matangazo ya kutosha kiasi kwamba mpaka sisi wa Tanzania tuanze kuvutiwa kwenda kuweza kuwatembelea wale mbuga za wanyama?
Yes. Samia kazi aliyoifanya ni kubwa sana, kwa sababu ishakutana na Mwisraeli mmoja hivi, na Israeli na kwetu ni mbali sana. Kaambia Mwisraeli kwamba umejuaje kama Tanzania kuna mbuga inaitwa Serengeti? Akasema aliona kwenye Royal Tour.
Kwa hiyo Royal Tour imefanya vizuri sana nje ya nchi. Je, ndani hapo unahisi wamefanya vizuri zaidi ya?
Na kweli kuanzia miaka Samia alipofanya tour yake mpaka sasa hivi utalii wa ndani umeongezeka zaidi ya mara mbili ama mara tatu kipindi cha nyuma jinsi ilivyokuwepo.
Kwani mara mwisho kwenda mbuga za wanyama ilikuwa ni lini? Au kwenye vivutio vyetu vyoyote?
Mwaka mpya nilikuwa niko Serengeti.
Okay.
Mwaka mpya nilikuwa Serengeti na tarehe 5 pia nilikuwa niko Serengeti.
Mzee wangu wewe mara mwisho lini? Kwa mkweli.
Mara ya mwisho kwa kweli nilienda 2016. Yeah.
Na ungetamani kupata fursa kwenda kutembelea mbuga za wanyama?
Yeah, ningepata fursa hiyo ningeweza kwenda, maana nafurahia nione wanyama kama watalii wanavyokuja. Sisi ni watalii wa ndani, tungetarajia, ningefurahi kufika kule niwashuhudie, niwaone wanyama mbalimbali ambao sijawaona hivyo.
Sasa kwenye maswali nilokuuliza hapa. Haya, kama utakuwa umepatia hata tatu, nitakupa fursa ya kwenda kutembelea mbuga za wanyama ambapo itakuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili, siku ya wapendanao. Tutakupa fursa ya kwenda wewe kutembelea mbuga za wanyama na kuweza kuwaona hawa wanyama na wanyama wengine. Na hii itakuwa kutoka TANAPA, itakuwa ni free of charge, ni wewe tu utakuwa uko tayari kwenda. Kama uko tayari kwenda, unaweza kuniambia. Uko tayari kwamba endapo utakuwa umechaguliwa?
Nikichaguliwa naenda.
Niko tayari. Niko tayari.
Bana, mtazamaji wangu, tumekuwa tukiulizana leo maswali ambayo tuko kuulizana leo ni haya hapa. Unaona hawa wanyama? Hawa ni wanyama ni nani na nani na nani na nani, lakini mbali na hapo, je, nipe tabia zake na tofauti ya hawa wanyama ambao leo tunawaona. Lakini mwisho wa siku pia nina huyu mnyama hapa ambaye pia unamuona hapa, naye kama unaweza kuniambia ni mnyama wa aina gani au ni mnyama anapatikana wapi, nipe sifa zake na mwisho wa siku nitakupa fursa ya wewe kwenda kutembelea mbuga za wanyama mojawapo hapa nchini Tanzania au vivutio mojawapo hapa nchini Tanzania, kwa maana tu ya kwamba mwisho wa siku tarehe ni 14 ambapo TANAPA wameandaa mradi wa kuweza kuhakikisha kwamba hii inamfikia kila mtu kwenda kutembelea mbuga zetu za wanyama. Mimi naitwa Arnold, nyuma ya kamera ni Dennis.